Mimi kukabidhi yule mume nilitaka wewe mjomba wangu usizini. Ungezini tunapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Nikutafutie mume ili akuoe, na ukiolewa ndoa ni ibada. Tizama toka ulivyoolewa dadangu unavyoishi maisha yako. Yeye tu kama ndo anafanya hiyo laana ni yeye. Lakini tizama wewe unavyoishi kwenye ndoa. Mungu alivyokujalia. Na kama yeye haitaki pepo basi haitaki yeye. Lakini tuwe na ushuhuda. Kaanza lini hayo mambo? Epuka. Ina maana mambo haya kuanzia ujanani mpaka anakuja kufanya uzee.
Hivi nikwambie kitu mume wangu, unamjua mwanamke wa mpwa wako?
Siku moja aliniambiaga tu kuwa ana mwanamke mmoja mzuri sana, ni bomba mno.
Mwanamke mzuri? Wewe hujamuona ndio maana nasema na mwanamke mzuri. Yaani mpwa wako anatembea na mwanamke teja.
Karibu.
Ah, shukrani.
Kuwa na amani. Kaka nimemwacha kanisani. Muda si mrefu atarejea.
Kikweli nina amani na bila shaka nitaendelea kumsubiri mpaka hapo atakapofika.
Sawa, basi mimi niko jikoni napika pika.
Haya.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen mtumishi.
Habari yako?
Salama kabisa.
Karibu.
Ah, mchungaji Okole, nimekaribia.
Karibu sana.
Asante. Nilikuja kwa
Samahani kidogo. Betha? Betha.
Abe kaka.
Naomba glasi ya maji.
nilikuja hapa ni kwa kitambo kidogo. Kwa hiyo Betha akanifahamisha kwamba mlikuwa wote kanisani, hivyo yeye ametangulia nawe utarudi baada ya muda si mrefu.
Kaka karibu.
Ah, asante. Ehe.
Unasemaje?
Juzi mimi nilikuwa nimetoka zangu hapo mtakati hapo kwenye vikoba. Huwezi amini nimekuta mpwa wako na yule mwanamke. Yaani mimi nusu nianguke chini.
Huyu mpo wangu huyu?
Huyo huyo mpwa wako.
Hans.
Huyo huyo Hans unamjua wewe. Amesimama na yule mwanamke teja, yaani ni mchafu mwanamke mchafu mchafu, kwisha kazi, muuni kwisha kazi.
Mama yangu.
Yaani sasa hivi mko wako unamkosa. Sasa hivi unamkosa na yeye ataingia kwenye kundi la madawa ya kulevya.
Ah, mchungaji Okole.
Hapana. Bado hujalifahamu jina langu vizuri. Naitwa Okelo.
Ah, mchungaji Okelo.
Okelo.
Ah, sawa, jina lako ni gumu kidogo.
Okay.
Kwa kawaida kipaji cha fukara hupotea mithili ya chozi la samaki baharini. Ama kwa hakika wengi waliojaliwa wanatokea katika familia duni sana, wanakosa sapoti, wanatamani mtu wa kumshika mkono ili mradi kufikia sehemu wanayotaka, ila wanashindwa. Na ndio maana mara nyingi vipaji vyetu huwa vinadumaa, hatimaye tunaangukia katika shughuli za kuzifanya ambazo hazikuwa malengo yetu. Ni kutokana tu na hali ngumu ya kimaisha. Hivyo dhamira ama lengo la kuja kwako, kikweli ninahitaji msaada kutoka kwako. Bila shaka mimi ni msanii, tena nina kipaji kizuri tu cha kuimba. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba unisaidie pesa niweze kuingia studio nikarekodi music.
Unahitaji msaada kutoka kwangu.
Ndiyo.
Ni kwa namna gani naweza nikanufaika na huo msaada ambao utakupatia?
Kikweli wa moyo mtumishi, mimi sina uwezo wa kuweza kukusaidia wewe, isipokuwa nitakuombea tu kwa Mungu akujalie, kwa maana sina kipato chochote.
Wifi.
Niambie wifi yangu.
Tashi, ugali bado tu.
Ndio tunaivisha huko jikoni. Si unaona tunakata kachumbari?
Kwa vile nakukubali wifi yangu. Basi ndio.
Usijali wifi yangu. Sasa hivi vitu vinaiva. Nitakuita sasa hivi.
Haya.
Sema inamaanisha kuwa Hans ameniongopea kwa kabisa kwa mwanamke wake mzuri, na isitoshe kuwa mwanamke wake ni bomba, popote anaweza akaenda. Kweli Hans mtu akuniongopea mimi?
Ninachokushauri mume wangu, kwa sababu ili tatizo la kwetu sote. Kaa na mpwa wako, ongea naye. Achana na yule mwanamke. Mbona wanawake wazuri wapo kibao tu? Eh? Kwani yule mwanamke kampa nini? Unajua mimi nashindwa kuelewa eh? Kaa na mpwa wako, mshauri, yule binadamu anaweza akakuelewa.
Sawa sawa. Sasa kitu ambacho binafsi mimi nachokiona hapa cha kufanya kikubwa kabisa, ili swala niachie mimi, kwa sababu ni fedha kubwa sana kwa upande wetu.
Sawa mume wangu.
Haiwezekani kwenye familia yetu aje teja, aingie teja humu ndani kweli. Mbavu mkubwa huyu mtoto. Okay.
Hapana. Unajua wanaimba muziki, si ndio? Hmm? Hauimbi injili.
Hapana, mimi ni Muislamu
Unaimba ili upate pesa.
kabisa.
Mimi natoa pesa na kupatia wewe. Mimi natakiwa kupata nini? Mfano, kwenye wimbo wako ukiwa unanitaja mimi na kanisa langu, unafikiri kwangu haitakuwa imenipromote?
Sasa mchungaji, nimeanza kukuelewa. Basi nitakachokifanya wakati naingia studio pale naimba nyimbo zangu na record yani, mimi nitakuwa ninakutaja kila ninapomaliza nyimbo moja.
Sawa. Na jambo lako linahitaji kama kiasi gani?
100,000.
Are you serious?
Shilingi 100,000 ya Kitanzania tu.
Hauko serious. 100,000, 100,000 ambayo waumini wangu kanisani ni mtu mmoja tu anatoa 100,000. Yaani muumini mmoja tu anakuja sadaka ya siku akatoa 100,000. Unahitaji wewe kwa ajili ya kufanya jambo kubwa na utapromote mziki wako kwa ajili ya maisha yako, lakini pia kwa ajili ya kunipromote na mimi.
Yaani nitaingia studio nitarekodi.
Hapana. Una shughuli nyingine unafanya?
Hapana.
Unatafuta hii pesa kwa ajili ya kufanya kazi nyingine yote.
La hasha.
Kwa nini iwe 100,000 sasa? Sikiliza nikwambie. Acha kuleta janja janja. 100,000 sio pesa inaweza kutosha kufanya hilo jambo unalokusudia kulifanya. Ni at least ungeniambia nikupatie hata kamilioni 1.
1,000,000?
Ili usimame sasa kutengeneza mazingira. Uimbe nyimbo 2, 3, 4, 5. Kwenye kila wimbo unataja jina langu. Unahitaji pesa zingine nifate, nieleze ili tuweze kupromote sasa hicho kitu ambacho umekiimba. Lakini sio 100,000.
Mchungaji, utaweza kunipatia mimi 1,000,000?
Ila nataka kujua kama wewe kweli ni mwimbaji.
Sawa, bila shaka.
Karibu.
Macho yangu alitazama wengi, moyo wangu kamwona yeye, nafsi yangu kamtamani yeye, ikanifanya nimfuate. Macho yangu alitazama wengi, moyo wangu kamwona yeye, nafsi yangu kamtamani yeye, ikanifanya nimfuate. Nami sikudharau moyo, nikausadiki matakwa yake, na kuizingatia nafsi ilonishawishi nimfuate. Na ya kuntilia uzito, japo ilikuwa ni ngumu kunielewa, maana alikutana na washenzi walopita kumchezea.
Sawa, asante. Unajua kuimba vizuri sana.
Asante.
Sasa nikuombe
Naam.
tuonane baada ya siku 3.
Haina shida, nikushukuru sana.
Nakupatia hizo pesa.
Shukrani.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Nawe.
Dada, unajua nini kuhusu Hansi?
Kiukweli nilikuwa nafikiria tu kaka kuanza kukuambia hili swala. Kwani nikifikiria ulikoanzia mpaka ulipofikia, hata mimi mwenyewe binafsi roho inaniuma sana mambo anayofanya Hansi.
Tuseme unajua kumbe. Kumbe unajua kabisa taratibu zote anazofanya mtoto wako, unajua. Hansi ni mtu akwenda kutembea na mwanamke mteja, mvuta bangi, mvuta unga, mvuta sigara, mvuta tumbaku. Kweli? Anatufedhehesha kweli kwenye nyumba hii, nyumba yenye maadili. Mitaani huko pote. Hatuna maana kabisa. Kwa nini namna hii?
Kaka, hata mimi mwenyewe yaani nafikia kipindi mpaka kutoka barabarani huko mimi nashindwa kaka, mambo anayofanya mpwao.
Utakuwa unatembea dada, utakuwa unatembea. Kama unajua vitu hivi, kwa nini usingeniambia mapema? Kwa nini usingeniambia mapema dadangu? Naomba ukae na mwanao Uongee naye kwa sababu wewe ndio mzazi wake.
Kaka. Kaka.
Shikamoo baba.
Wewe nilikwambia nini? Hujapata maagizo yangu kwa kakako? Nilishakwambia sitaki kukuona nyumbani kwangu. Unang'ang'ania kwa sababu ya nini? Sitaki umfuatefate mwanangu wa nini?
Sawa baba. Lakini sisi ni marafiki wa muda mrefu.
Wewe una akili sawa sawa? Urafiki ndio ufanye kumng'ang'ania mwanangu? Watu mapacha wawili wanakaa tumboni, mtu na ndugu, na wanakuja kuachana waonani tena. Nini wewe rafiki yako unamng'ang'ania ng'ang'ania? Au unataka kumtembeza uchi kama hivyo unavyotembea uchi, unakuja uchi hapa. Na unataka tembea uchi? Mimi sitaki, nimekwambia wewe huwezi kuwa na mwanangu.
Vinibu,
Babe.
mimi nimekuita hapa, lengo langu ni moja tu, unahitaji unisaidie. Unajua Imamu aliniita nyumbani kwake. Baada ya kuniita, mimi sikukataa wito, nikaenda. Fika pale Imamu akaanza kuniambia kwamba yeye ana shida. Na sio shida ya kifedha au labda anaumwa, hapana. Shida yake kwamba anahitaji mimi nimuoe yule binti yake Kibanzi. Ile swala mimi kwangu upande wangu nilipinga. Na nikamuelezea hali halisi ya maisha yangu jinsi ilivyokuwa. Wewe mwenyewe unanijua jinsi hapa ninavyoishi, familia yangu. Unajua kwamba babangu na mamangu wamefariki. Na hapa nilipo sina mjomba, sina shangazi, sina mtu yoyote wa kuniongoza kimaisha. Niko kama mimi napambana. Kwa hali yangu mimi ni tia maji, tia maji. Hapa nilipo nanuka ukuba, nanuka ziki, na shida. Wewe mwenyewe unalijua hilo. Sometimes nikikwamaga nakuja na kufuata guys, sometimes mpaka unanipa hela ya kula. Sasa leo hii mamu ananiambia niende kwake nikaoe. Nahisi kama atanipa mzigo katika maisha yangu. Na anazidi kunididimiza. Hapa nilipo tu nimedidimia. Je, nishachukua na mzigo pengine mimi nikauvaa, si nitadidimia?
Hujui kwamba hiyo ni Mungu ameleta heri yake? Eh? Kitendo cha imamu kukufata wewe, kukuambia kwamba anataka umuoe binti yake, ina maana yani ni jinsi gani imamu anakuwa na imani na wewe. Na ni jinsi gani anajua faida yako wewe. Na ndio maana akatoka akakufuata wewe akakwambia kwamba naomba umuoe mwanangu. Kwa nini unamkatalia? Na kwa nini unampinga? Swala la riziki Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Na riziki ndani ya nyumba inatokana kwa mwanamke na mwanaume. Uko peke yako, riziki utaipata.
Sawa, nimekuelewa babangu. Lakini tumesoma pamoja kwa muda mrefu. Ni rafiki yangu toka shule ya msingi.
Nimeshakwambia using'ang'anie. Using'ang'anie, unang'ang'ania kwa sababu ya nini? Usinitafute matatizo mengine, sitaki. Kwa nini unapenda kulalamikia kila siku? Mimi mtu mzima kama wewe kusema na binti kama inasui nini? Unanitia dhiba kwa Mwenyezi Mungu wewe. Kwa nini? Nisikilize. Nasema ondoka. Ondoka, sitaki kuona nyumbani kwako. Toka!
Sawa baba.
Babako nani? Nenda kwa wewe babako anakufundisha kwenda uchi. Mimi sio babako wewe. Wewe unanita baba mimi unakwenda uchi namna hiyo? Alafu unataka kumfundisha nawe akae uchi. Baba.
Kwa unachokipata wewe kidogo na mwanamke akipata kidogo, mkija mkachanganya kinakuwa kikubwa. Unavyoniambia kwamba eti mimi nitoke niende mpaka kwa imamu nikamwambia eti kwamba huwezi kumuoa binti yake kwa sababu huna pesa, unamkosea Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu na unaishi kwa hofu ya Mungu. Au unataka imamu wetu apotee?
Lakini kwa upande wangu mimi bado itabaki kuwa mtihani. Na hili swala kwa upande wangu mimi haliwezi kuwezekana na halitawezekana. Kwa sababu mimi kama mimi najijua jinsi nilivyo, jinsi hali halisi ya maisha yangu jinsi yalivyokuwa. Asa hiyo inakula tu kwa sometime inanishinda na kufuata wewe mtoto wa kike ndo unanisaidiaga. Nishauchukua ule mzigo nishauweka humu ndani. Hivi unategemea mimi nitaishije wewe? Hivi unionee huruma mimi ninavyoishi hapa?
Umande kakaangu, changu chako, chako changu. Umekosa, mimi ninacho, nina uwezo wa kukupa mkaa, mkakaa hapa mkapika mkala. Shida iko wapi? Unaona kukaa na mke ni mzigo, unataka kuzini?
Hapana.
Na wakati ikiwa dini imetuambia la takrabu zina, leo hii wewe unataka kuzini?
Hutaki kuzini. Unachokitaka nini kama hutaki kumuoa mtoto wa imamu wetu? Hujui kwamba ni Mungu ameleta heri yake?
Vilibu, acha nilifikirie hilo swala. Mimi nimekuelewa. Lakini acha nilifikirie.
Hapo hapo hapo. Taarifa zako zote mimi ninazo hapa. Hakuna chochote ambaye binafsi ambaye mimi sikijui hapa mtaani. Wewe Ansi unakosa nini hapa kwenye nyumba hii? Mpaka utembee na huyo mwanamke sijui avuta unga, mabange, ugoro, nini nini. Maana yake nini Ansi? Nini?
Mjomba, taratibu basi. Tatizo nini kwani?
Tatizo kuwa wewe ni mtu ambaye mwenye elimu yako, mtu ambaye unajiheshimu, mtu nini? Kimekupata nini mpaka ukachukua mvuta bange, mvuta unga wewe? Wewe umerogwa. Eh? Unataka niweke wapi sura yangu mimi? Unataka niweke wapi sura yangu? Mbona kunifezesha lakini wewe?
Tash, hem tuzungumze basi kwanza. Haina haja kupokeana. Umeelewa? Mimi ni mtu mzima. Alafu mimi na haki ya kupenda vile vile. Sawa? Mapenzi ni hisia za mtu ambazo zimetoka ndani ya moyo wake, ambazo wewe huwezi kuziona kupitia macho yako. Ni siri kubwa sana ambayo imejificha. Umeelewa? Sasa unalazimisha sehemu ambayo mimi niende wakati sitaki kwenda huko. Kwa nini? Why? Eh?
Mjomba.
Naam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ndio mjomba.
Bwana, mimi nimekuja hapa, kuna habari nimezipata tena zinanisikitisha.
Ndio. Habari gani?
Naam. Alikuja mkeo nyumbani akanilalamikia sana kwamba wewe bwana, kuna vitendo unavifanya ambavyo kwa kweli kwa umri wako hukutakiwa kuvifanya, na kwa nini mpaka uvifanye vitendo kama hivyo, ifikie hivyo, wakati wewe ndio unatakia sasa uelimishe jamii, urudi kwa Mungu wako, uelimishe watu, lakini sasa wewe ndiye unashiriki kwenye hayo mambo ya kiuni. Bwana, wewe unakaa na watoto wadogo wauni, wezi, wewe unavuta bange, unafanya mambo yote yasiyo na maana kiasi kwamba mpaka ile bibia anaona sasa kwa kweli hata mimi nimesikitika. Nikasema bwana, je, dada yangu una ushahidi na hayo mambo? Maana tuzizungumze alafu tukawa hatuna nini? Ushahidi. Akasema mimi nakuapia na ushahidi utakuwepo na utakutaka sasa hivi ushahidi ninao wa mambo anayofanya yule bwana. Nikasema ah, kweli eh. Sasa kama ni kweli wewe bwana wewe, hayo mambo ya nini sasa? Wewe sasa hivi umri wako unatakiwa kurudi kwa Allah, kubeba zima kwa Allah, kuelimisha jamii na si kufanya mambo hayo, kwa sababu hapo ulipo wewe umeshafikia saa 12 jioni kabisa, unachosubiri nini? Ni hatari. Sasa nikaona nije hapa nikuulize wewe bwana, kulikoni ile imekuwaje? Na ndio kama mambo yenyewe ndio haya. Je, kweli kwa umri wako sawa sawa?
Sikia ngombe kitu moja. Mimi swala zima la kufezeheshwa na wewe sitaki kwanza. Fahamu. Na kuifezesha hii familia sitaki. Wewe uko chini yangu. Mimi ndio mmiliki wa hii nyumba yote unaiona hii. Yote mmiliki mimi. Na wewe uko kwa ajili yangu mimi hapa. Wewe unaletea mtu ambaye mvuta bangi hapa, mvuta unga hapa, mnywa mbege. Eh? Wewe mtu wa aina gani ninachokuambia mimi? Sasa nakwambiaje? Kama wewe unampenda huyo msichana wako, unampenda msichana wako, kaishi naye huko, sio hapa. Kaishi naye huko, sio hapa. Kwa sababu wewe unaonekana kabisa kuwa maadili yako si mema. Unataka kunivunjia heshima kwa maaskofu, kwa mapadri, kwa mashehe. Unatafuta mimi heshima yangu uivunje hapa mtaani wewe. Wewe nani? Wewe nani wewe? Wewe unajua jinsi gani nilivyopata mali hizi? Unajua? Unajua jinsi gani ninavyotabika kukusomesha wewe? Wanawake wote hao, wanawake wote hao. Pumbavu mkubwa wewe. Na tena nakwambia iwe mwanzo na mwisho nisimsikie huyu mtu mimi. Wewe namna gani? Mapenzi umeanza wewe. Eh? Mapenzi yapo kama jani kavu, unapolikanyaga huo ndio inateketea kabisa. Eh? Wewe mtu wa aina gani? Ulilipenda ziwa la mama na upobili umeliacha na paka roho zake ukumbuki. Eh? Mapenzi yamemshinda Sharukani. Wewe mwana ambao ndio utayaweza wewe. Shut up, mpumbavu mkubwa wewe. Nyang'au wewe. Shut up.
Tatizo mjomba, unaongea sana. Unaongea sana. Anyway.
Mjomba.
Labda niseme tu mjomba, yule mjomba wako kaja kukuongopea. Yule ana lake jambo yule. Ana lake jambo kwa sababu kuna siku moja alinitamkia kwamba anataka talaka. Bila hata sababu yoyote, hata sielewi.
Alikuomba talaka.
Umeona? Sasa yule ana lake jambo analitengeneza. Umri huu mimi wa kufanya vitu kama vile mjomba.
Na mimi ndio maana nilipokuja kule nikamwambia kama umetamka neno talaka Mwenyezi Mungu hataki kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Vumilia. Kama ushavumilia mpaka hapa, wewe niachie mimi. Nitakwenda nitazungumza naye. Eh bwana, nione kweli hilo jambo liko vipi.
Ndio.
Nikimaliza hapo nitakuja tutajua.
Sawa sawa.
Kama ni kweli hilo jambo basi yule bwana, kwa kweli tumlinganie basi mwenzetu ajue kuna dunia ya Mungu. Unajua kuna elimu dunia na kuna elimu ahera.
Ndio.
Ahera ndio kuna kutakiwa, si elimu dunia. Sasa tutakuja kumlingania kadri itavyokuwa, basi Mwenyezi Mungu tukishindwa atatusaidia. Nini cha kujibu?
Wewe mwenyewe unajua, unanifahamu. Ushawahi kushuhudia kwamba mimi nafanya vitendo kama hivyo au kusikia kwa watu. Yaani ufanye mambo mabaya kama yale kweli usijulikane. Vitu vibaya ambavyo vinakatazwa hata na serikali. Kweli mjomba sio. Ila yule ana lake jambo.
Sawa, mimi nimekusikia.
Nasikia mjomba? Sasa wewe tulia, mimi najua nitafanyaje. Mimi mtu mzima mie. Siwezi kufanya vitu vya kijinga kama vile. Yaani kweli havifanani na mimi.
Basi mimi nikutakia heri bwana. Kama kweli hayo mambo hamna, mfuate Allah. Nakuombea heri.
Mjomba yule kakuongopea.
Hakuna shida.
Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi najua nitafanyaje naye. Karibu sana mjomba.
Haya.